Hospitali.
Unaona jana mwanangu kanichekecha zi.
Kawaida mwanangu umepikana.
Hivi una ndege hapa?
Kawaida.
Usiwe ndege bwana.
Ah, hiki hapa kampuni mpya.
Sawa kabisa. Mimi nachokubali wewe mwanangu kitu kimoja tu. Ah, ndege akaage mbali.
Lazima.
Eh, michapi.
Ah, familia. Ndoa. Kawaida. Kama kawa.
Simu
Hawezi kivipi?
ile simu kuna watu wamechukua sasa wamenikuta nayo mimi hapa. Kwa hiyo mimi kesi nimekuja.
Na huyo.
Naomba nisaidie kumwambia huyo.
Oa baluza. Oa. Hiyo dogo mja kwa dogo yuko. Huyo hapo.
Mteja kaja.
Janjo hapo, mja janjo.
Ah, sura ngeni.
Blaza unijui? Blaza.
Cheki kwanza janja.
Kaka. Kaka, umenisahau?
Cheki kwanza familia.
Kuna simu uliniuzia majuzi kati ile Samsung.
Eh?
Kuna simu uliniuzia juzi.
Risiti una?
Sasa risiti blaza, kwani mimi nimenunua dukani? Mimi si umeniuzia afu ile pale simu ile ilikuwa ya wizi. Umeona? Mimi umeniuzia simu, anakuja watu wananiambia nimeiba simu. Alafu wewe ndio umeniuzia.
Kwa ndege wapi mwanangu?
Ah, ndo anacholeshaga.
Blaza, mimi sio kwamba nakucholesha blaza, mimi nisaidie tu ile hela yangu, maana ile hela yenyewe mimi nilipata kwa shida. Watu wamekuja wamechukua simu yao. Wameitrack wamenikuta nayo mimi hapa. Hivi ninavyokuambia wamenifungulia kesi ninavyokuambia.
Nimesema Marekani mwanangu.
Risiti iko wapi?
Hukunipa risiti.
Sasa mbona unakuja mbuli mbuli kama hivi?
Sasa wewe umeuzaje vitu bila risiti kaka?
Ndio mafegi mwanangu.
Naye sasa unakaza oh.
Sio kwamba nakaza kaka, mimi naongea maisha ya kweli.
Mafegi.
Wewe nisaidie tu ile hela yangu. Hela yangu tu kaka.
Oh, mposhie kwanza mwanangu.
Kaka nisaidie hela yangu.
Twende taratibu.
Sawa, sawa. Kaka hela yangu. Kaka viatu tena.
Oh, sasa benza mbona hivi mambo? Ndio jana wewe.
Viatu tena kaka, hela yangu umechukua, simu yao wamekuja wenyewe wamechukua.
Oh.
Sasa nivue tena na viatu kaka.
Bwana.
Ah kaka uonevu.
Oh, usumbufu sipendi. Utaharibu muda wangu wa maongezi.
Hivi kaka hivi.
Ushanielewa? Bwana. Hapo ulikuja umefuata nini?
Kaka huo uonevu kaka, anamfuata simu.
Umefuata?
Simu yangu.
Umefuata?
Simu. Kwa sababu ile simu watu washaichukua.
Mimi nimekuja.
Kwa hiyo kama vipi mimi nipe simu nyingine tu.
Mbona mbuli nyingi? Unaniharibia muda wangu wa maongezi unajua.
Sawa basi tufanye kitu kimoja, niache tu niende kaka.
Sogea kwanza. Vua viatu.
Oh, chap basi mwanangu, mbona hivyo wewe?
Vua viatu.
Samahani kaka, niache niende.
Ah, vua na hiyo. Oh, unachelewesha. Utapata pancha nyingi.
Achia basi nivue. Achia ni samahani, achia tu.
Unanipangia. Unanilazimisha.
Samahani kaka, achia tu nivue niende.
Unaniforce.
Achia tu nivue kaka, niende. Sasa navuaje huku umeishika?
Hapo ukimbii.
Amani, amani kaka. Ya.
Ah, vua na mkanda.
Ah kaka.
Oh, vua na mkanda.
Oh, vipi wewe?
Ah, mwanangu inabidi umpeleke hospitali huyu. Angalia. Oh, shuka mpeleke hospitali wewe.
Lakini anaema.
Hamna, wewe anatakiwa aende hospitali.
Sawa basi nisaidie brother, nakuomba.
Vipi?
Kaka Mwarabu.
Hapana, hapana, hapana. Sio Mwarabu.
Eh? Sio kaka Mwarabu, wewe ni nani?
Ah, mimi simjui kama anaitwa hivyo, ila ilitokea mtafaruku barabarani nikamgonga.
Eh? Nini ajali? Ha! Kaka yangu Mwarabu ndo kapata ajali?
Nimempeleka hospitali. Hapa nilipo nipo naye toka jana.
Ah, Mungu wangu. Okay, sawa. Kwa hiyo uko wapi?
Ah, mimi naishi maeneo ya huku chini kwa huku, kama unaenda nani? Kama unaenda huku nani huku? Elimu House huku Kibongobongo.
Basi mimi nilikuwa naomba unielekeze.
Kwa hiyo kama ukipanda pikipiki hapo mimi nitakutumia message pa kushuka.
Ah, kwa hiyo nikifika hapo nikutafute, si ndio? Ili uje unifuate. Ah, sawa, haina shida. Mungu wangu.
Oya wewe mwanangu. Mwarabu. Wewe Mwarabu. Ah, kaka kitimoto. Oya. Mwarabu. Wewe Mwarabu. Amka basi. Baba kaka kitimoto. Vipi mwanangu? Oya. Vipi?
Majani chako wapi mwana?
Ah. Yaani wewe mwanangu kila ukiamka majani ya chai. Majani ya chai jamaa kamaliza. Sema nini? Kuna sister yako kapiga hapo, nimeongea huko. Nimemwelekeza kama upo mtaani huko.
Sisi. Sisi akapiga simu.
Kwa hiyo baadaye ukipata muda utaongea naye.
Amekwambiaje sisi?
Anakutafuta leo siku ya tatu. Sawa. Kwa nikamwelekeza mazingira yote ya mpaka kufika wewe. Kwa hiyo muda wote tunampokea anakuja kukuona. Sababu nimemwambia yote. Mimi sijamficha. Ambaye katoka kwenye pika pika zake kule kanivamia rodi. Mimi niko Kibati, nimemkanyaga ila nimemchukua nimempeleka hospitali. Kwa hiyo nipo naye ghetto hapo leo siku ya pili.
Ah, unajua sister yangu jembe langu ananikubali sana, hata mimi namkubali. Sasa hapo da kinikuta hivi mwanangu hivi. Hii fedhea hii.
Sasa wewe mwanangu, ile minduki na ule mbegi ilikuwaje kwaje mpaka unafikia vile mpaka
Nikufichi. Mimi mwanangu ile katika pita pita zangu ile. Unaelewa? Kwa mimi nikamwona mboi yupo mbele. Unaelewa? Kuna mboi yupo mbele, mimi nikamkadiria mwanangu. Wewe katika kumkadiria mwanangu, sio kweli mboi kaa na mali. Kweli mwanangu kufika pale mwanangu. Nikampa chuma. Wewe mchizi deki.
Ah, umeua.
Ah. Mchizi deki babu. Mchizi deki off sangu. Sasa ile pale ndio kichanipa mimi hofu.
Ndio katunguka bibi hiyo.
Oh, nikafunguka. Nikafunguka maki hapa hata sijui viatu vyangu niliviacha wapi. Kwanza begi liko wapi kwanza mwanangu? Maki ujue kutoka
Begi lipo, begi lipo kama ulivyokuwepo wewe. Wewe si upo? Na begi lako lipo.
Kaka Mwarabu. Kwani wewe hukui? Kwa nini uko hapa?
Na hiyo midonda vipi? Ushalipa kama kawaida yako. Eh? Naongea na wewe, unisikia?
Sasa umekuja kuniona, umekuja kunichamba.
Sasa basi mimi nimekuja na mambo haya mawili hapa. Kwanza nimekuja kukuona kwa ile simu ilionishtua. Pili, Mwarabu ni unatafutwa. Watu wanakutafuta kwa mapanga na malungu. Mtani ni kimenuka.
Tunatafuta. Umekuja mapanga?
Mapanga na malungu wanakutafuta wewe. Si ushabananga nini ndugu yangu? Sharibu nini? Yaani mimi nimechoka, nimechoka, nimechoka. Yaani mimi nimefikia hatua mpaka wananibananisha mimi. Wanataka wanizingue kwa ajili yako. Shida ni nini? Mimi sina amani. Kwani Mwarabu unakuwa ujiongezi, ubadiliki? Eh?
Walipokuja wanasemaje kwanza?
Mimi sijui umefanya nini, sijui kwa umeshakunya nini huko. Wamesema wewe huyu ndo sister yake, huyu ndo sister yake. Yaani tukimkamatisha huyu Mwarabu lazima atatokea. Mwingine akasema hapana, huyu si sister tu, muache. Sisi tunamtaka mwenyewe. Sasa sijui ndugu yangu yaani wewe ubadiliki, sijui sharibu nini.
Alikuwa kimbelembele. Yaani mtu ambaye aliwafika pale biti nyingi anachalaza.
Si yule rafiki yako yule ambaye mko katika kikundi kimoja, kile kikundi chenu ndio yule kakugeuka.
Mau ndo alikuwa mbele mbele.
Huyo huyo Mau. Mwarabu ndugu yangu badilika. Eh? Mimi sina la mtaani. Sina la, kila nikipita nanyoshiwa vidole. Yule ndo dada yake. Yule ndo dada yake. Sicheki na watu, nikikatiza tu ndo wale wale. Mimi najisikia vibaya. Mimi kumbuka mtaani ndo nyumbani. Afu leo unaharibu. Kwani ubadiliki ndugu yangu? Hebu badilika basi hata kidogo tu. Eh?
Usijali sister. Walipokuja wakasemaje sasa pointi zao?
Kila mmoja anataka kuondoka na kiungo chako kama albino. Mwingine aondoke na kidole, mwingine mguu, sikio, pua hiyo, macho akutofoe kama zombi, si utaona nini? Yaani wakukomeshe. Wewe unajifanya mjanja wa mjini afu umepinda, wanataka kukunyoosha. Yaani wauni wamenuna, wauni wauni. Nuna nuna.
Amna. Mimi Mwarabu. Zile biti.
Eh.
Songe nalo mimi. Wale walivyokuja nyumbani, wamekuja kutengeneza biti. Sasa songe nalo mimi.
Nisikiza ndugu yangu. Mwarabu. Mwarabu ndugu yangu. Nakuita mara ya pili. Eh? Mimi naomba ubadilike na mimi naomba ukae huko angalau wiki mbili tu. Mimi nikaweke mazingira mtaani sawa ili kule mambo fulani yaishe. Mimi nije nijue tutafanya vipi, lakini naomba usiondoke hapa wiki hizi mbili, using'ae. Maana uking'aa tu wamekupania.
Siogopi kufa dada. Lakini mimi nimekuelewa. Kimi mtoto wa kiume. Mimi siogopi kufa, kimi mtoto wa kiume. Mimi nimekuelewa.
Sikia nikwambie, mimi acha niondoke. Acha ni nini? Niondoke. Ila naomba ubadilike. Naomba ubadilike, hizo tabia zako sizitaki. Mimi naenda. Nitakupa taarifa kwenye simu. Nitakwambia kinachoendelea, ila naomba using'ae mtaani. Sawa? Afu hizo soga mimi sizimind. Na mimi nitakuzingua.
Mimi uwezo kanikataa. Mimi unajua na kule.
Mimi naomba niende.
Mimi unajua ninavyokuleteaga vizuri.
Najua hizo swaga lakini unanitia mimi kipolo. Ila jirekebishe, tutawasiliana.
Bali nilisema usiwatajie nipo huku.
Uleshi dua dua kama mbele.
Zima kwanza maani yako hayo.
Ushazima mwanangu afande.
Zima.
Wewe afande Mau mbona hivyo mwanangu? Chap chap mbona hivyo? Anipapa vipi tena? Mazingira sasa mazingira mwanangu leo afande Mau.
Wewe sio tu mimi ukiona hapa mimi nitapata rushwa.
Ah, nipange sasa hapo.
Mwanao Mwarabu yuko wapi?
Mwarabu siku hizi mbili hapa kijiweni hajatimba.
Wewe usiongope ujue. Mimi kuja hapa ina maana ujue yuko wapi Mwarabu yuko wapi?
Ana siku hizi sio wiki mbili, ana siku mbili yani. Hapa hajatimba kijiweni yani. Mwarabu yani.
Sasa sikia. Mwarabu ana kesi ya mauaji. Ana kesi ya mauaji.
Mwarabu huyo
Kwa mimi nimekuja hapa. Sawa, namtafuta. Sawa.
kazingua.
Nisikie. Nimewatetea lakini kwa swala hili mimi sawa, mtanisamehe. Nikimpata mimi namchukua naondoka naye.
Mauaji hayo ya kisu au hayo ngumi?
Wewe kesi ya Ya mauaji, unanielewa mwenyewe. Sawa? Hapa mimi hapa nenda wapi? Kwao sasa. Nikimkuta naondoka naye.
Sawa, ila afande, ule mchakato wako ule nipe wiki moja mbele nitakuwa kila kitu fresh yani.
Sio wiki moja, mimi hapa ninakupa siku hizi mbili na nataka mzigo wangu.
Tatizo biashara ngumu wangu wiki hii afande.
Mimi hiyo sielewi. Siku hizi
Barida basi fresh tu. Ya afande jao kinyama mwanangu, anapenda hela kinyama yani. Ah, kama benki vile.
Wewe vipi babu? Mbona hivyo ndugu yangu? Umepoa kama umemwaga maji ya moto. Kulikoni?
Mwanangu umerusha. Unajua kurusha?
Sio kawaida yako kupoa hivyo. Ndio maana nimekustua. Niambie kulikoni?
Yaani mwana hapo unapofika, yaani sister katoka muda si mrefu hapa. Yaani hata stand hajafika.
Anasemaje?
Ah, tayari mwanangu. Chechu. Yule mchizi mwanangu nilikuwa DC yule. Umeelewa? Wewe kumbe mwanangu siku nimempa chuma kweli, mchizi kaenda deki. Alafu kwenda deki mwanangu mchizi mgomba. Mchizi kafa kumbe.
Ah?
Sasa mwanangu akali wote wamekuja mtaa. Wamekuja mtaani. Kuja mtaani mwanangu furu kuongea. Unajua furu kuchalaza? Sasa ananiambia watu wamekuja na masululu, machepe. Sasa sijajua pale nyumbani kulikuwa kuna kazi ya kuchimba mashimo yani ya mitaro, sijui kulikuwa kuna kazi ya kufanyaje. Kila mmoja kutoa namba zake. Alafu sasa anamtafuta Mwarabu.
Hilo baya. Sasa yeye sister akasemaje?
Point ya sister hapa nimemuelewa, sema naye kachamba chamba kweli, kachamba. Kasiliba. Lakini nimemuelewa. Hapa kaniambia tu mimi kama nikitaka kupoa hapa mwanangu nipoe ndani ya wiki mbili nini. Nisifunge mtaani. Kwa sababu jinsi kolo zake ananiambia kule mtaani watu wamekuja, yani picha la kwanza siku amekuja na sururu. Sasa sijui pale nyumbani kuna kuja kuchimba msingi. Umeelewa, amekuja na masururu, babangu akiwa amekuja sio na machepe. Sasa sijajua alikopewa kazi ya na wewe acha tunavyokuambia, furu kuchanganyikiwa.
Oa. Unajua unavyosimulia hivi mtu anaweza akajua utani. Lakini mwanangu hilo ujue hilo jambo ujue limesimama ujue. Usilichukulie poa. Kwa hiyo sister yeye akasema hapo usitoke ndani ya wiki mbili.
Wiki mbili. Alafu sasa yani anachoniumiza kichwa ni mtu mmoja. Huyo Mao. Huyo Mao. Huyo
Mao mwanao hapo ndio yeye anauchonga mchongo wote. Yaani mwanao.
picha zima. Yaani picha zima babangu analijua. Alafu anamjua Mwarabu kwamba ipo vipi. Tuseme ule pale mpaka sasa hivi mpaka ule ugeni umekuja pale mtaani. Mpaka kashachalaza.
Kwa wale kuja mtaani pale ni maaskari. Au hauna?
Sasa sister mwenyewe kwa soka hapa na nani pressure alivyokutana na bandeja anaongea kwa anataka kulia sister.
Sasa sikiliza. Fuata maelekezo aliyokuambia sister. Afu hayo mengine tutaanza wenyewe kuyafuatilia taratibu.
Lakini huyu Mao huyu. Mao wewe familia na konda.
Ndio huyo sasa tutaanza naye. Kwa hiyo tulia hizo wiki mbili afu ngoja tumsake taratibu. Unaelewa?
Huyu sikiza. Huyu mimi wewe sitaki kukutumia dhambi. Mimi mwendo wangu naenda mwendo wangu ya kimya kimya. Mwendo? Wewe utasikia tu tukio. Yaani wewe sitaki kushirikisha kwenye jambo hili. Hii jambo.
Afande Mao. Afande. Samani. Mambo.
Tulia kwanza. Yaani huu mguu unaona hapa. Sawa, ni mguu wa kwenda nyumbani kwenu. Kaka yako Mwarabu yuko wapi?
Kakangu Mwarabu hayupo.
Wewe, haya, acha masiara hujui.
Asa.
Sasa mimi afande, mimi naye tuna utani toka lini?
Zuhura, mimi namtaka Mwarabu yuko wapi?
Afande, Mwarabu hayupo, hayupo.
Mwarabu ana kesi ya mauaji. Unaelewa hiyo? Kapiga mtu, kaua mtu. Ana kesi ya mauaji. Mimi kweli namteteaga ni mwanangu, ila kwa hili amefeli. Yuko wapi kakaako?
Sikia ngwambie afande, kuhusu kuwa hiyo achana nayo. Madamu nimekuona hapa kuhusu Mwarabu achana naye. Hapa mimi nataka tudili mimi na wewe. Leo nimekuletea jibu lako afande.
Zuhura, niache.
Subiri. Subiri afande, wewe nawe nini bwana sasa?
Zuhura, nisikie.
Hebu legeza kamba basi.
Leo sitaki. Zuhura, nisikie basi kwanza.
Shida nini? Sikia ngwambia afande, lile sikiliza, lile jibu lako lile nimekuambia leo ndio nimetaka kukupa rasmi. Sasa vipi? Twende basi.
Zuhura.
Afande jamani.
Basi kwanza nisikie basi kwanza.
Nini?
Hapa mtaani oya.
Sikia. Mtaani kote wananijua kama mimi ndo Zuhu. Zuchu, Zuhura. Kwa hiyo achana nao. Dili na mimi basi afande.
Sasa ona, nisikie basi kwanza, nisikie.
Sikia.
Subiri kwanza nimalizane na issue ya kaka afu.
Afande unayumba wapi? Lile jibu lako nimekuja kukuletea vipi? Mimi nimekukubali. Twende basi. Twende basi kwa mzigo utaki au? Afande nini nilikuwa nakutamani. Tunaenda.
Basi tu.
Tunaenda.
Sasa.
Afande.